Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wananchi wanaoishi na watu wenye ulemavu wameiomba serikali na wadau wa maendeleo kuwasaidia waweze kupata bima za afya ili waweze kuwapunguzia majukumu yanayowakabili ya kuwalea watu wenye ulemavu. Ombi hilo limetolewa na watu wanaoishi na watu wenye ulemavu ikiwemo watoto wengine na wenza wao ambao wamekuwa wakijikuta wakilemewa na majukumu.
Kipindi cha nyuma tulikuwa na bima za 50,000 na 400, lakini sasa hivi bima zilisitishwa. Kwa hiyo sasa hivi huyu akipata changamoto yoyote, kuumwa, kufanyaje, inabidi ugharamikie wewe mwenyewe. Saa nyingine tunashindwa wazazi.
Na changamoto kwamba mume wangu amepata stroke toka mwaka 2017. Na changamoto nyingine nimepata maafa, nyumba yangu imebomoka.
Ni watu ambao wamejisaidia, yani wamejitoa kwa kimoyo kuwasaidia wananchi wasiojiweza, wenye mahitaji. Kiubinafsi mnaweza ukasema haya mambo ni hamna mtandaoni, lakini ni yapo. Kwa sababu watu wapo wanaonufaika, wapo ambao wanaofanya, ambao walikuwa hawana biashara lakini wamepata kujikimu.
Tulipoona jamii inayotuzunguka, wazee, watu wazima, watu wenye ulemavu, watu wenye changamoto za kimaisha, tuliomba msaada na walitupa, na leo hii tupo hapa kwa ajili ya kuwasilisha msaada huu.
Nikaomba msaada kwa kampuni yangu. Nimeomba unga, mchele, sabuni, mafuta, chumvi, na kampuni imekubali ombi langu, imetoa vitu hivyo ili niweze kusaidia baadhi ya familia ambayo inaishi kwenye maisha magumu.
Tuendelee na Kurasa. Wadadisi na wasimamizi wa utafiti wa kilimo kwa mwaka 2023-2024 wamesema kuanza kwa zoezi la utafiti katika sekta ya kilimo, uvuvi na mifugo utakuwa chachu ya kusaidia wakulima kuzalisha kwa tija. Wamebainisha hayo mjini Iringa katika mafunzo ya wadadisi hao, ambapo wamesema utafiti huo utasaidia kupata taarifa sahihi ambazo zitatumika katika sekta ya kilimo.
Takwimu hizi zitakuwa chachu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wananchi wanaweza kuzalisha zaidi ukilinganisha na miaka iliyopita, kwa sababu pia tafiti itashirikisha zaidi wanawake ambao kimsingi ndio wazalishaji wakubwa.
Changamoto kubwa ni kwamba wakulima wengi walikuwa hawalimi kisasa, walikuwa wanalima bila kutunza kumbukumbu, walikuwa wanalima bila kuweka mbolea husika, walikuwa wanalima bila kuweka waatilifu, ambapo changamoto hizi zilileta upatikanaji wa mazao kuwa unashuka.
Experience sasa hivi uvivu uvivu wa vijana huko kilimo kama ni ubabashaji, lakini baada ya utafiti wenu kilimo hakitakuwa utafiti tena, hakitakuwa uzembe, kwa sababu dunia nzima inataka kuondoa njaa duniani 2030. Unaondoaje kama huna statistics? Na zikiwapo statistics, kama wanataka kutoa resources watatumia zile statistics zetu kwamba hawa watu kufuatana na takwimu walizozitafuta wenyewe wanahitaji nguvu hii, waongezewe kusudi wafanye kazi vizuri zaidi.
Kilimo bado kinaendelea kuchangia kwa asilimia 26 na ushehe hivi ukilinganisha na shughuli nyingine za uchumi. Na hii ni dalili nzuri kwamba kilimo hiki kinaenda kuongeza kipato cha Watanzania na hususan wale wengi wanaoishi vijijini.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Dar es Salaam wameomba kuboreshwa kwa huduma katika vituo vya mwendokasi ikiwemo kuwekwa huduma ya vyoo ili kuwasaidia wanaohitaji. Wamesema kutokana na kukaa muda mrefu katika vituo hivyo wakingoja usafiri wa mabasi hayo, abiria wengi wanahitaji huduma ya choo lakini wanashindwa kupata katika vituo hivyo.
Mwendokasi mtu akiingia kama mule ndani, lazima mtu atahitaji huduma ya choo. Je, kwa mfano choo kimembana, mtu anaenda wapi? Lazima ashuke chini kwenye gari, akae kajisaidie, afu ndipo arudi tena kwenye gari. Inakuwa changamoto. Tunaboresha, tunaomba serikali iboreshe kitu kimoja. Pale kwa huduma, pale huduma ya choo ipatikane.
Mimi nimeshuhudia kituo cha mwendokasi cha Magomeni Mapipa pale, mtu mzima wa umri wangu mkojo unamtoka na watoto wanamcheka. Nilipomfuata vipi mzee, akasema bwana sikiliza anko, mimi naugua kisukari. Nimesubiri mwendokasi yenyewe zaidi ya dakika 45 hapa. Labda ningefika nyumbani kwenda kujistiri, au sio? Lakini nimezidiwa, mwendokasi je kufika zinachelewa na hali yangu mimi naumwa kisukari.
Kwa hiyo unakuta basi swala la choo ni la muhimu sana kwenye vituo. Sasa hivi vituo vyote havina huduma ya choo na watu wanapata shida sana, kwa sababu hususan watu ni wengi sana sasa hivi mwendokasi, foleni.
Tumekufungulia na kufungia kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa, na kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa hii leo, jina langu ni John Lupokela. Endelea kuangalia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.